Now, clap your hands as I invite.
Sio cheo wala nini. Naitwa Shemeji. Baba yangu anaitwa Melayeki, ni Masai, sekti ya Ilarosa. Kwa hiyo unaona sijavaa rubega, sijatoboa masikio, sijachonga chonga nini Masai lakini. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ni graduate wa Chuo Kikuu cha Sokoine, nimemaliza mwaka huu. Nilikuwa nasoma BSc Agriculture Economics and Agribusiness. Na kadhalika. Today nataka tu share kitu kidogo about the importance of reading books in life. Kusoma vitabu ndivyo vimetufanya hata sisi tukaonekana kama tulivyo sasa hivi, tunafikiria vitu kama hivi. We read from books. And na tukaenda kwenye maneno ya Mungu tuangalie. Hivi kusoma vitabu, kuna watu walisoma vitabu wakawa na impact kwenye society waliokuwa nayo wakati huo na hata sasa hivi. Na tukakuta kwenye history watu ambao wamefanya vitu vikubwa, kulikuwa na akili iliyoingia katika fahamu zao. Your success depend on your belief system and belief background. Where do you get your belief? Depend on what you read, what you see, what you watch daily in your life. They make you. Ndivyo vinavyokutengeneza, vitu unavyoviona, vitu unavyovisoma, vitu unavyoviangalia kila siku. Mawazo ulio nayo yanatokana na vitu ambavyo umewahi kukutana navyo kwenye maisha yako. Mtumishi wa Mungu alipita alisema, unaweza kukuta kitabu mtu amekivumbua kitu kwa muda wa miaka 20 na kuna mtu aligundua kitu kwa muda wa miaka 27, alafu baadaye alipokuja kugundua akaamua kuandika kitabu juu ya hicho kitu. Alafu wewe kwa siku moja tu wewe unapata ile alichokifanya siku zote. Maana yake kama kufanikiwa, unatakiwa ufanikiwe mara nyingi zaidi ya yule aliyepata muda wa kujifunza mpaka akaandikia kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tunasoma kwenye maandiko matakatifu, tukakuta mstari mmoja ambao umetushangaza kidogo katika, nitasoma kwa kutumia New Living Bible. Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa 18 na 19. Nasema, many of the believers who had been practicing black magic confessed their deeds and brought their incantation books and charms and burned them at a public bonfire. Kwenye bracket wameandika, someone estimated the value of the books at $10,000. Yeah, nataka tu nionyeshe hapo kilichotokea. Sasa fikiria thamani ya mchawi. Yeye walikuwa na vitabu wanavisoma. Maana yake chochote katika maisha kinahitaji skills. Mimi naambiaga rafiki zangu, yani nikishindwa hata kufunga taa, mimi sijasoma engineering, sijasoma sijui na nini na nini, kwa hiyo sijui. Kwa hiyo naambia kila kitu kwenye maisha haya kinahitaji darasa. Kila kitu. Yaani hata kama unataka ugombee umisi lazima upelekwe shule. Yaani hata kama unataka uwe mhubiri wa kimataifa ufanye vitu ambavyo vinaweza vikawa, unaweza kuwa na maono kweli. Jamaa mmoja alisema hakuna substitute ya skills. There is no substitute of skills. Where do you get skills? You have something to read, you have something to watch. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na mawazo ya kitoto sana mpaka niliposoma vitabu nikajigundua kwamba mimi sio mtu wa kawaida. I have never taken myself as a little being since I started to read books. It changed my mentality. Imebadilisha mawazo yangu juu ya ninavyojiona, juu ya ninavyomuona rafiki yangu, juu ya ninavyomuona Mungu katika maisha yangu, juu ya mazingira yote yanayonizunguka. Jambo kubwa ambalo mimi nilikuwa naliona kwenye maisha yangu, kwanza ni ngumu kuwa tajiri. Kwa hiyo nilikuwa naona wale waliokuwa matajiri wamefanikiwa tu kuwa matajiri. Then I went through some books to prove if this an idea that I have is right or wrong. So one day I took the book written Winning the War Against Poverty. When I read that book, it blew my mind. So my mind changed from that day. Then I say everything can work for me. Kwa mawazo yangu yakabadilika kuanzia siku hiyo. I started to live that lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wangapi wanamfahamu mwanasayansi maarufu sana wa karne ya 21 kama sikosei, anaitwa Albert Einstein? Wangapi wanamfahamu? Kwa wale wa physics unajua E is equal to mc squared. Mnakumbuka? Hata kama umesoma history sema tu ndio. Kuniunga mkono. Huyo jamaa alisema hivi, intellectual growth must begin. Kule yeye ametumia neno commence, must commence at birth and cease at death. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo jamaa ndo maana ametengeneza, amesema kitu kingine cha ajabu, akasema never lose holy curiosity. Do not stop asking questions. When you have many questions in your heart, you sometimes find books to read. You sometimes find good film to watch in order to find the right answer of the questions you have. Ili upate jibu la maswali ulionayo, lazima uanze kutafuta. Unasoma vitabu, unatafuta vitu vya kuangalia ili viweze kusaidia. Na ukiangalia watu wengi, mtu akiongea tu mbele yangu, akianza kuongea sentence mbili tatu, najua huyu aina ya vitabu anavyovisoma ni vya aina hii, au aina ya magazeti anayoangalia ni aina hii. Ukianza kuongea naye tu, ukikuta tu ni mbea sana, si nini sana, unajua huyu gazeti lake wazi, huyu gazeti lake si nini, asiapondi ya magazeti. Lakini unaweza ukaelewa kitu what makes a certain person, what you read. Nilikutana na jamaa wangu mmoja anaitwa Brother James. Wakati naongea naye siku moja, nikagundua huyu jamaa atakuwa amesoma kitabu cha aina hii na hii na hii na hii. Kwa mindset tu aliyokuwa nayo, nikajua hiki kitabu nimekipitia na kimenibadilisha. Mindset hii ameitoa wapi? Kumbe naye akapitia nilipopitia. Alafu nikagundua eagles fly with eagles. Pigeons fly with. Kwa unagundua kwamba huyu yuko kwenye level yangu. Wakati ukiwa mdogo kuna namna unavyokuwa. Unakuwa biologically. But it reach a time you don't need to grow biologically. You grow in upstairs. That's the time you need to invest in your brain. You invest so that you can get skills to help you in life. Lakini many people relax too much. They don't read. They don't even find questions of the answer for the question which are in the society. They know there is something which is a problem in this country. They don't search. Wanajua kuna tatizo katika nchi hii, hawatafuti majibu. Bwana Yesu asifiwe. But what are we doing? You don't read? Wewe kila siku una watch the Revancha. Unajua Kiingereza vizuri maana is all that you are doing. Mimi sipondi chochote ila nakwambia what makes you ni kile unachokifeel you are. Kama hawa majamaa walitaka waongeze skills zao kwenye uchawi, ilibidi wapige vitabu vingi sana ili skills zao za uchawi ziwe smart. Lakini watu wa Mungu au watu ambao sio wachawi, basi hata kama hujaokoka inaonekana wewe sio mchawi. You don't invest in reading so that you can increase your skills. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unafanya biashara, kuna vitabu vya biashara. Read them. They will change you. Jamaa mmoja alisema, if you want to be a leader, you must be a reader. Tofauti kubwa kati ya neno leader na reader ni mbadilishano tu ya neno herufi R na L. Readers can be leaders, but also leaders must be readers. Mwangalie Obama, kakamua vitabu vingapi mpaka sasa? Shikamoo kaka. Jamaa ametaja mwingine hapa alikuwa anaitwa nani? Robinson. Anasema a working solution. Mimi kabla sijamjua Robinson, nilipoanza kusoma hivyo vitabu nikajua I am a moving thing. Maana yake ndani yangu kumekuwa na vitu vingi sana. I got them when I was reading. Mimi nilipokuwa nikisoma sana vitabu vya uchumi, nikasoma Biblia inasemaje hiyo uchumi. Nikiwa darasani walimu walikuwa wanasema vitu vinanichanganya, maana Biblia inaniambia hiki inawezekana, wakati mwalimu anasema kingine, anasema it is very difficult to develop Tanzania. What the Bible says is different. Biblia inasema kitu kingine tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukakaa kwenye maisha yako ukaona kabisa hiki hakiwezekani. But when you come to conduct and knowledge about that thing, it will change your life. Inabadilisha kabisa maisha yako. Mtazamo wako juu ya kile kitu unabadilika kabisa. But people don't read. Wamerelax. Akichukua tu kitabu hapa macho yanaanza kuumwa. Akichukua gazeti lake la nani hii, simulizi kutoka wapi? It was my favorite jarida. Zamani nilikuwa nalisoma sana. But when I started to kwa mfano, ukiwa na kitu kinachokusumbua kwenye maisha yako, find the book ambayo kiko against na kile kitu au kinazungumzia how to win that thing. Unapojifeed unajikuta umechange attitude yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapo asema, mtu mmoja alisema, yani hakuna kitu cha tofauti sana duniani. Utofauti uko ndani yetu. Maana yake unachokiingiza ndani yako, when what you feed yourself will make environment, what do you say? Itafanya mazingira yako yaanze kurespond na jinsi wewe ulivyo ndani yako. Tunaweza tukapita sehemu moja ukasema, ah, hii haiwezekani. Alafu nikakushangaa, unasema hii haiwezekani. This is just a minor thing. Just within a second inamalizana nayo. Lakini kwa sababu kuna mindset. Ndio maana watu wengi wanatumia neno mindset. Maana yake inakuwekea setting fulani ambayo ile setting inaifanya mazingira yaitike jinsi ulivyo fit moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kitu cha kusaidia. Biblia inasema hivi, watu wangu, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa, sio kwa sababu hawaombi, sio kwa sababu hawajaokoka. No, knowledge. Where do you get knowledge? Biblia inasema hivi, kwa mapato yako yote tafuta nini? Ai, sisikii majibu. Kwa mapato yako yote tafuta nini? Yeah. With all thy getting, King James anaandika, with all thy getting, seek understanding, knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna vitu kwenye maisha unashindwa kufanya kwa sababu huja improve knowledge yako kwenye hilo eneo. There is no substitute for skills. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta kabisa umechange kulingana na vile vitu ambavyo umeconduct kwenye maisha yako. How many are you are ready to read books? How many, wangapi wako tayari kusoma vitabu? Bwana Yesu asifiwe. Kweli au mnanidanganya? Yeah, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa, naomba nikabidhi mic yako. Jamani, nimebarikiwa. Yeah. Then we fanyia kazi kwenye maisha yako, utaona mabadiliko.